Je, pale unaposibiwa na mtihani, ni nani amekupangia mtihani huo ukupate? Ni Allah tabaraka wa taala. Hivi unadhania alichokuchagulia Mola wako kiko na madhara kwako ama kiko na kheri kwako? Bila shaka kiko na kheri kwako. Mmoja katika wazee wenye hekima, ilikuwa yeye yajulikana hikma yake. Kila mmoja ikiwa yuko na mtihani na misukosuko na matatizo yaenda kwake, yuampatia ushauri, yuamwelekeza, watu warudi kwake, warudi kwake, warudi kwake. Sasa kila siku yuona watu matatizo yao ni yale yale, shida zao ni zile zile za kawaida, ni zile zile zilizozoeleka. Akakwazika na hawa watu, akasema hawa nitawakomesha vipi? Akawakusanya wote wote wenye shida, wote akawakusanya katika hall. Kisha baadaye akawatolea kisa kizuri chenye kuwachekesha na kufurahisha. Wale jamaa waliposikia kile kisa walifurahika, wakacheka. Akaketi. Baadaye akarudia kisa kile kile tena. Baadhi walicheka, baadhi kwa sababu washakisikia wakaona ni cha kawaida, hawajacheka tena. Akarudia tena mara tatu, wote hakuna aliyecheka wala kufurahika. Akaambia, subhanallah, ikiwa jambo hili linalowafurahisha nimelirudia mara tatu, mumelizoea, hamjacheka, kwa nini mitihani inayowakumba kila siku msizoee mkawacha kuhuzunika? Kila siku mitihani ile ile inawakumba, kila siku mwahuzunika, mwahuzunika. Kwa nini huku kwa huzuni hamuzoei mkawacha, kama vile huku kwa kicheko mmezoea mkawacha? Alqaliq, kubabaika, kuhuzunika hakutengezi jambo. Innama huwa mudhi'atun lilwaqti wa hadarun litaqa. Kule kubabaika na kuhuzunika hakutengezi jambo lolote ambalo kwamba lishapita, isipokuwa pale unapobabaika na kuhuzunika, kwanza unapoteza wakati wako, pili zile nguvu ambazo kwamba uko nazo unazidhoofisha pindi unapohuzunika. Kwa hiyo pale ulipopatwa na mtihani umehuzunika, ule mtihani umekuhuzunisha, na zile nguvu chache ulizokuwa nazo wazidhoofisha kwa huzuni uliokuwa nao, hauwezi kufanikiwa mbele ya safari. Unadorora na mambo yako yanarudi nyuma. Jua alichokupangia Mola wako ni bora zaidi.